Beat kila siku saa 6 na Massawe Japanni.
Hii ni Radio Jambo, karibu sana kwenye kipindi. Kama ndo naasha radio sasa hivi, nasema asante sana. Ni wakati wa Deadbeat. Umeweza kusikia hapo awali Bwana Ndegwa akisema who be that? It wasn't me. We hata hii si ya kurukwa kipetero. Hii ni nani? Ya Kijudas. Anyway, wacha tusikie jinsi mambo ama mawasiliano yatakavyokwenda hapa, alafu tujue kama kweli ataweza kumsaidia dada huyu kulea ule mtoto ambao amepata pamoja. Una swala lako kama hili na kupatia fursa ya kuweza kusema nami moja kwa moja. Nambari yangu ya SMS 22494, sawa, na nambari yangu ya WhatsApp 0700746975.
Thank you.
Hello,
Hello.
vipi?
Poa sana.
Ehe, unaitwa nani?
Mi naitwa Karo.
Karo, story yako ni gani?
Stori yangu, kuna jamaa tulipata na yeye mtoto.
Mhm.
Hajaisaidia mtoto. Sahii mtoto ako form 2. Huwa tunaonana na yeye, ananiambia nimpelekee mtoto, anamuona, anatubaia chakula, tunakula hoteli, alafu kitoka hapo ana block simu yangu.
Mhm. Mhm.
Sasa huwa simpati, hata sahii ameniblock. Hajawahi saidia huyo mtoto hata siku moja.
Mulipatana wapi na naitwa nani jamaa?
Jamaa anaitwa Jackson Ndegwa Mureithi.
Justin Bwana Ndegwa. Sasa Ndegwa mulikutana naye wapi?
Ndegwa tulikutana naye huku Nairobi.
Okay. Kwa shughuli gani?
Eh?
Kwa shughuli gani?
Oh, mi nilikuwa nafanya job ya pale Ruiru kwa Angels.
Mhm.
Na yeye alikuwa pia ni askari, yeye ni mwanajeshi.
We? Okay. So mulikuwa mnachumbiana ama ni mulikuwa ni mtu na mke wake?
Hapana, tulikuwa tu tunachubiana, nikapata ball. Vile nilimwambia nimepata ball, akaanza kusema sijui nini, sijui hayuko sure ni yake hivyo. Sasa tukapoteana, mi nikaenda nyumbani.
Mhm.
Sasa baadaye akanitafuta na simu, akaniambia anataka kuona mtoto, nikamletea, akamuona, wakaongea.
Baada ya muda gani?
Baada ya miaka kama 10
We ndio akakukumbuka.
ndio akanikumbuka sasa, akanitafuta kabisa, nikampelekea mtoto akamuona.
Mhm.
Tukaenda kwa hoteli tukakula, akabai chakula tukakula, tukaongea, akasema atasomesha mtoto.
Mhm. Mm.
Sasa kutoka hapo vile tuliachana, akablock simu yangu. Sasa huwa simpati
Na alikuwa ni mtu wa familia?
hata mtoto mwenyewe ananisumbua. Eh?
Alikuwa ni mtu ana familia yake?
Wakati huo hakuwa nayo, lakini saa hii ako nayo.
Okay. Amekuacha na umri gani?
Ako na kitu 40 hapo,
Na wewe?
mimi niko na 30.
Okay. Okay, wacha tupigie Bwana Ndegwa tusikie anapangaje.
Sawa.
Okay.
Thank you.
Hello.
Aje?
Bwana Ndegwa.
Mzuri Ndegwa.
Hey, habari ya leo?
Mzuri sana.
Umeshinda salama? Sasa mimi ni afisa kutoka hapa mjini Nairobi. Kwa jina naitwa Rachel na niko hapa na mama ambaye anasema mulikuwako mna mtoto pamoja lakini umekataa kulea.
Nani huyo sasa?
Nikupatie simu useme naye tafadhali? Haya.
Si.
Haya. Okay. Karo, tafadhali njoo uchukue simu.
Hello.
Halo?
Hello. Sasa
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
nakuuliza, mi ni Karo. Karo mama ya Kamau.
Unatakaje Karo?
Mi sasa wewe ulisemaje kuhusu mtoto? Juu vile tulikuwa na wewe last uliniblock utaki na uliniambia utanisaidia kusomesha mtoto.
Ulikataa, wewe ni nani?
Si mimi ni Karo.
Unatakaje?
Nataka usaidie Kamau juu uliniambia utamsaidia na hujai. Vile tulikuwa na wewe kwa hoteli.
Ulikataa na yeye.
Eh?
Ulikataa ukasema uleti. Ukae na yeye tu.
Nikakataa nini?
Eh. Rudishia hiyo simu.
Nikakataa nini? Ati kufanya nini?
Eh, rudishie.
Si tulipangana vizuri, ukaniambia utanisaidia kumlipia school fees. Vile tuliachana
Eh, tulipangana na yeye wapi? Mimi sijai kuona.
ukanibloko. Saa hii hata nikikupigia hata
Wewe, mimi sijai kuona. Tuliona na yeye wapi?
tulikuwa na wewe huko Githurai pale kwa hoteli venye ulitubaia chakula.
Tukawa hivi sijai kuona. Wacha kujifanya ati tulikuwa na yeye wapi? Wewe.
Wacha kujifanya ndegwas. Tulikuwa na wewe pale Githurai ukanibaia chakula na mtoto na ukaniambia utanisaidia kumsomesha.
Eh, tulikuwa na wewe. Upatie hiyo ofisa tuongee na yeye. Halo?
Hello?
Halo?
Hebu chukua simu uongee na yeye.
Piga simu, nipigie, tumpatie simu.
Masawe, chukua simu. Hello?
Halo?
Si ndio nakuuliza ulisema aje?
Mambo? Wewe mpatie huyo simu tuongee na yeye.
Nipe ofisa simu. Shika.
Eh, mpe simu.
Okay. Yes, Bwana Ndegwa.
Eh, mzuri.
Niambie unasemaje?
Anakudanganyaje? Mimi sina mtoto huku Nairobi. Mimi niko na bibi. Kwani anajifanya ati ako nini? Eh?
Lakini anasema mlimpata kitambo, si sasa hivi ukiwa na bibi yako. Anasema
Eh, mimi niko na watoto na bibi. Na wamemaliza mpaka shule. Yeye ako wapi? Hiyo anakusumbua huyo, acha anakusumbua huyo mtu, achana na yeye.
kwa hivyo wewe huyu Karo umjui kabisa.
Sijui hiyo.
Karo,
Eh.
Eh?
hii ni sauti ya baba mtoto wako
Ni yeye, ni yeye, ni yeye.
100%.
100%. Hata tulikuwa na yeye akatubaia chakula na akaniambia atanisaidia kulea. Sasa hii hata ameniblock.
Yakupatia chakula kupika naye wapi wewe? Sawa, kichwa yako ni mzuri.
Tulikuwa na wewe Githurai.
Tulifanya na nini wewe?
Tulikuwa na wewe Githurai.
Eh.
Na hata
Kita mzee yako sina bibi mwingine Nairobi. Wewe, Karo, Karo, mimi sina.
eh? Sina nikusaidia mtoto.
We
Eh? Hello?
Ndegwa, na hii sauti ni yake kabisa kabisa kabisa,
Ni yake, ni yeye.
100% sure.
Kabisa.
Hebu tumpigie
Sasa hiyo ni njia ya kuruka tu, ni kuruka tu, anaruka juu hataki kumsaidia.
Thank you.
Olalai le shumata tejo ashe tenkaraki ena saa o nkaraki ena olong.
Bwana Ndegwa hapatikani. Sasa mimi vile nitafanya, maanake najua sasa ametublock kabisa. Karo, vile utafanya, I'm very sorry kwa yale ambayo unapitia, lakini sasa kama unajua ni wapi anapofanya kazi, wewe nipige simu kwa idara ya watoto 116, patiwa barua, peleka kwa ofisi yake.
Sawa.
Safi, pole sana eh?
Haya, asante.
We, lakini si umerukwa mami,
We, umerukwa kabisa hapa.
na hiyo sauti ni yake, ni yake, ni yake.
Ni yeye na ni yeye na ni yeye.
Okay, tuko pamoja, asante sana.
Haya.
Deadbeat kila siku saa 6 na Massawe Japanni.